Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Sharifun wa mashrufun, lakini anasema mithili, na mfano wangu mimi, muqawamun, mwenye kupigwa vita kila mahala. Hawa watu wako watu watatu. Fa amma alladhi fawqi fa a'rifu fadlah wa atba'u fihi la haqqa wal haqqu lazim. Ama yule ambaye yuko juu yangu kihishma, ili niishi naye vizuri, nitatambua cheo chake na lakini nitaifuata haki, na haki ni yenye kulazimu. Wa amma alladhi duni idha qala sumtu an ijabatihi irdi wa illa malaimu. Ama yule ambaye yuko chini yangu mimi, yuko chini, ndio jahili yule, namna ya kuishi na adui mjinga. Akisema sema huko, nitajizuilia kusema. Asema nitajizuilia kuacha kumjibu yeye, nitaizuilia heshima yangu kwa kuacha kumjibu yeye. Wa in la malaimun, ajapokuwa talaumu mwenye kulaumu. Wa amma alladhi mithli fa in zalla au hafa tafadhaltu innal hilma lilfadli hakim. Ama yule ambaye ni kama mimi, akikosea, akiteleza, akapata kungwao, kafanya makosa, sasa nitaheshimu. Asema hakika upole kwenye heshima ndio hakimu mwenyewe. Wazee hawa wote wanatuonyesha namna ya kuamiliana na watu katika hali ya uadui, na tuko kwenye kituo cha kunyamaza. Kwa hiyo basi tuweke seal, pige muhuri kwenye kituo hiki kwa kusema faluzumu sukutu khairu min nutqi wa in kunta fil kalami fasiha. Kulazimiana na kunyamaza ndio jambo bora zaidi kuliko kusema sema, ijapokuwa kwenye maneno hakuna ni kushinda kwa ufasaha, lakini wewe lazimiana na nini? Ukimya. Namna nyingine ya kuamiliana na adui yako baada ya kuzitaja hizo, ziko namna nyingine ambazo za kuamiliana na adui. Penda sana kumpa mkono adui. Unajua kuna vitu ambavyo ukivitazama kwa nje unaona havina maana, lakini kwa ndani vina maana kubwa. Anayeweza kujua maana hii zaidi ni mtu mmoja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio khairun nasi ala litlaq, ndiye mbora wa watu kwa ujumla wake wote, kama anavyosema Jibril alayhi salam, qalabtu dunya qalabtu al-ardha mashariqaha wa magharibaha falam ajid rajulan afdala min Muhammadin, kwamba nimeigeuza geuza hii dunia mashariki na magharibi, sijapatapo kuona kukuta mtu bora kuliko Muhammad. It's a man not like a man, a man more than a man, a man where the man can get a humanity and a manhood. Ni mtu si kama mtu, na ni mtu zaidi ya mtu, na ni mtu ambaye mtu ndo anapoweza kupata utu. Muhammad should be rendered as a savior of humanity. Muhammad lazima watu wakubaliane kwamba huyu ndio mwokozi wa nini, wa utu. Anasema Sir Thomas Carlyle ambaye ana mtaa kule Uingereza, kwa heshima yake wamempa mtaa Sir Thomas Carlyle Uingereza, ambaye Muhammad is a savior of humanity. Muhammad ndio mwokozi wa utu. Huyu mwokozi wa utu anakufundisha namna ya kuamiliana na adui yako.
Akasema tahadu tahabu, pelekeaneni zawadi mtapendana. Lakini akazungumzia muswafaha, watasafahu yadhhabu lighillu ankum, peaneni mikono itakuondokeni kifundo cha uadui. Ile kupeana mikono Waislamu, kupeana mikono Waislamu, kumbe yadhhibu lighillu anna, inaondosha nini? Kifundo cha uadui kwetu sisi. Kwa hiyo namna nyingine ya kuamiliana na adui, adui ambaye hana tabu, ukimpa mkono, mpe mkono. Mpe mkono. Yadhhibu alghillu ankum, kwamba vifundo vya uadui vitakuondokeni. Namna ya kuamiliana na maadui. Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio sababu ngoja kwanza tuweke conclusion, hitimisho la Maka. Hitimisho la Maka. Naona muda bado unaruhusu, ili tuje kidogo hapa Madina. Hitimisho la Maka. Si unajua Maka, Mtume, kwanza tufahamu, hakuna mtu alikuwa na nguvu pale Maka kuliko Mtume, na watu wa Maka walikubaliana hivyo. Kuna wakati alicheza mieleka na mtu mmoja alikuwa anaambiwa kwamba ana nguvu sana pale Maka, alikuwa akimtupa kila kija anamtupa tu, kila kija anamtupa tu. Lakini kwa nini acheze mieleka Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni kuonyesha watu kwamba almu'minu qawiyun khairun, kama ndio mafahimu yake. Muumini mwenye nguvu ndi bora zaidi min almu'min dhaifi. Kwa alikuwa anaonyesha ukakamavu kwamba huyo ambaye ni shujaa anaonekana mwenye nguvu, akimkamata tu anamtupa kule, akimkamata tu anamtupa kule. Lakini pamoja na hayo, Uqba bin Mu'ayt ambaye ni jirani yake, alikuwa jirani yake Mtume Uqba bin Mu'ayt, siku moja alimkaba Mtume wakati anaswali Maka, anaswali, kaenda kumvizia na nguo, kamkaba, kamkaba sana mpaka Saidina Abubakar kasema, Mungu ataka kumua mtu bwana wa kusema tu Rabbuna Allah. Kamkaba Mtume. Lakini kwa nini achie akabwe? Naye ni mtu anaweza tu kukata namna hiyo, ana nguvu sana. Ni nini kilichomfanya aachie? Na Uqba bin Mu'ayt hakufanya kitu, na ni jirani yake alikuwa akienda kumuona. Abu Jahali kaokolewa na Mtume kwenye majanga mengi. Tosheka na lile ambalo mimi na wewe tuzidi kufuatilia usahihi wake, lakini lipo kwenye vitabu. Lile ambalo Abu Jahali alichimba shimo akamwalika Mtume, naye ndo adui yake mkubwa sana, kachimba shimo akamwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akakubali ule mwaliko, lakini Abu Jahal lile shimo alichimba refu sana na kalitegesha kwenye mlango wake wa mbele, kwa maana Muhammad akija apitie ule mlango wa mbele. Ye kabisa kashaambia familia yake pale msipite. Kwa hiyo mkewe kamuona Mtume anakuja, na namna alivyochimba huwezi kujua, namna ule mchanga ulivyowekwa vizuri, ulivyosawazishwa vizuri, ataswiyatu sahiha umesawazishwa vizuri kabisa. Mke anamwambia Abu Jahal, Muhammad yule anakuja. Sasa kaitika mwito wangu, akatoka ukupaniki, kasahau kwamba kachimba shimo, kaanguka, kaangukia kwenye shimo. Kila akivutwa yule bwana anazidi kwenda chini. Mtume alirudi baada ya kuona kisa kile. Kila yule bwana akivutwa anazidi kwenda chini. Ule akapiga kelele shimoni, jamani nitieni Muhammadi, ndio atakayeweza hapa kutoka. Mtume alinyosha mkono wake. Si unajua faka nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin, Tena wala miudanuhu fi ilmin wala karam, kwamba amewazidi mitume wote kwa umbile na tabia, wala hamkaribii kwa ilmu na utukufu. Umbile la mtume pia lilikuwa na ajabu. Alinyosha mkono wake anamwambia kamata, akamtoa. Kumtoa, alimtazama mtume akasema, mara aitu asahara nasi minka, sijapatapo kuona mtu mchawi kuliko wewe. Umeona, huyu ni Abu Jahal. Hakika mtenda wema mtume. Unaweza ukamtenda wema adui yako kwa ajili ya maslahi ya umma. Watu wanavyoona vile wasema huyu kweli mtume wa Mungu wa kweli. Na adui unaweza ukaamiliana naye, Qur'ani inavyotufundisha, hata adui awe ni adui yako kiasi gani, lakini haki yake mpe. Ndivyo Waislamu tunavyofundishwa. Adui, narudia, hata awe ni adui yako kiasi gani, haki yake mpe. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Si ndivyo Qur'an inavyotuambia? Wala isije kukuchukulieni uadui wenu na watu, ala alla ta'dilu, kukosa kufanya uadilifu, kufanya uadilifu. I'dilu, mdumu kwenye kufanya uadilifu. Al-amri ala dawami, Mdumu kufanya uadilifu, huwa aqrabu litaqwa, ndio jambo liliokuwa karibu zaidi na huo ucha Mungu. Kwa sisi Waislamu, namna ya kuamiliana na adui, unatakiwa adui yako haki yake umpe. Sijui wenzetu wengine huko, lakini Waislamu ndivyo tunavyofundishwa. Hata kama mtu ni adui yako, haki yake mpe, utu wake mbakishie pale pale. Ndivyo Waislamu tunavyofundishwa sisi. Labda tuweke tanbihi. Tanbihi ni ile note. Kutofautiana mitazamo sio uadui. Kuna uadui na kutofautiana mitazamo. Ngoja tutoe mfano rahisi ili ueleweke vizuri. Huyu kuwa Yanga na huyu kuwa Simba wametofautiana mitazamo tu. Mtazamo wa huyu kwamba Simba ndio wazuri, mtazamo wa huyu Yanga ndio wazuri. Hawa sio maadui yao. Huyu kuwa chama fulani na chama fulani ni kutofautiana mitazamo, sio uadui. Ndivyo Waislamu sisi tunavyoamini. Huyu kuwa kadha na huyu kadha ni kutofautiana mitazamo. Uadui unakuja pale tofauti ya mitazamo inapokuja kuingilia heshima ya mtu, mali ya mtu au nafsi ya mtu. Mmetofautiana mitazamo, sasa wewe badala ya kutoa hoja ya tofauti ya mitazamo yenu wamtukana yule ambaye unatofautiana mitazamo. Hapo umeingia kwenye heshima ya mtu, umeingia kwenye nafsi ya mtu. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye ile hija ya mwisho, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun bainakum ka hurmati yaumikum hadha. Damu zenu, akiwa na maana ya nafsi, heshima zenu, mali zenu ni haramu baina yenu kama ilivyokuwa haramu siku yenu hii. Kwa mitazamo inatofautiana, na kutofautiana mitazamo sio uadui. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hawi kwenye jambo lake la dini anawatenga maadui zake, sivyo? Maadui, nazungumzia maadui, sivyo? Lakini kwenye jambo ambalo sio la dini, yule ambaye ametofautiana mitazamo hamtengi. Abdullah bin Uraiqat, rejea hijira ya Mtume kutoka Maka kwenda Madina, miongoni mwa watu ambao Walitoa mchango mkubwa Mtume kufika Madina ni Abdullah ibn Uraikat. Wa man huwa kana dalila, yeye ndo alikuwa muonyeshaji njia ya Mtume Muhammad. Yeye ndo anajua njia za Madina vizuri, pita huku pita huku. Yule ndo alioandamana naye Mtume ili kumuonyesha njia, lakini hakuwa Muislamu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.